Hili jambo linaloendelea katika klabu ya Yanga ni la kweli, basi kwa msemo wa watoto wa mtaani husema watakuwa wamezingua kweli kweli. Mmoja ya washambuliaji waliosajiliwa kwa kishindo klabuni hapo na baadaye kusitishiwa mikataba yao katika dirisha dogo lililopita ameibuka na makubwa katika klabu hiyo, na makubwa hayo yanapelekea kupoteza sifa ya klabu hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam. Hafiz Konkoni hajalipwa fedha alizosajiliwa za usajili wake kutua Jangwani. Klabu hiyo iliondoa jina la mshambuliaji huyo Hafiz Konkoni kwenye mfumo wa TFF bila yeye kujua, wakati hata kusaini kusitisha mkataba wowote. Huu unaitwa ni unyonyaji, utapeli, uzandiki ambao Dar es Salaam Young Africa wameuonyesha. Soka ni mchezo wa wazi na mikataba zake zinapaswa kufuata vigezo na kwa uwazi zaidi. Hivyo basi Dar es Salaam Young Africa kama wamefanya hivyo kwa Hafiz Konkoni, basi watakuwa wamefanya makosa makubwa. Na tuna imani Young Africa ni moja ya timu pendwa hivi sasa barani Afrika. Sasa kama watakuwa wanaingia mikataba za ulaghai za namna hii, ni wazi wanakuwa wanajipoteza kwenye ramani ya soka barani Afrika, na hii ni kufuatia taarifa kutembea zaidi kutokana na mchezaji huyo kuonesha kama Yanga wamekiuka vifungu vya sheria katika kusitisha mkataba wake na klabu hiyo au kumtoa kwa mkopo ili aliye mwenyewe aje kusudia kutoka. Yanga wameondoa jina la mshambuliaji huyo katika orodha ya TFF pasi na mshambuliaji huyo kufahamu chochote na kumlazimisha kumtoa kwa mkopo kwenda katika timu nyingine. Hafiz Konkoni hakuwa na wakati mzuri alipokuwa na wanajangwani hao, hivyo basi wanajangwani wakaamua kumtoa kwa mkopo mwamba huyo, na hizo ndizo taarifa zilizofahamika hapo awali. Lakini yaliyoibuka hivi karibuni ni kwamba mwamba huyo hakukusudiwa kutolewa kwa mkopo, na bali Yanga walimlazimisha kufanya hivyo, na baadaye Yanga wakaenda mbali na kuliondoa jina lake katika orodha majina iliyoko TFF pasi na mchezaji mwenyewe kufahamu nini kinaendelea. Mpaka hivi sasa hatua hizo zipo kwenye uchunguzi kubaini, je, jambo hilo ni la ukweli, na kama ni la ukweli basi klabu ya Yanga watakuwa wamezingua parefu na hawapaswi kufanya hivyo, kwani nembo yao ni kubwa, na kwa kufanya hivyo wanazidi kubomoa taasisi hiyo iliyojengwa kwa muda mrefu. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.